Kiuhalisia kwenye upande wa maandalizi, mimi naweza nikasema Q Master International Tournament maandalizi yake yalikuwa ni mazuri sana. Unaona? Maandalizi yalikuwa mazuri kuanzia ndani mpaka nje ya uwanja, kwa sababu pia sometimes unapoandaa mashindano pia location ni kitu kikubwa. Umeona? Sasa unakuta let's say sisi wachezaji wamefika Johannesburg Airport, wanatakiwa watoke pale wasafiri masaa mengine 6 kwenda kwenye mji ambako mashindano yanafanyika. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi pia ugumu unakuwa kidogo upo, umeona. Kwa hiyo kwa upande wa standard, miundombinu na kila kitu, ilikuwa ni mashindano mazuri. Ni meza ziko ni classic, uwanja, umeona, lakini tu jiografia kidogo naona kidogo haikukaa vizuri sana. Imefanya watu wameingia gharama nyingine za ziada katika kuhakikisha wanafika kwenye yale mashindano. Maybe pia ni kitu ambacho kinaweza kawa pia kimechangia pia maybe watu wengine pia wasiweze kwenda kwa sababu pia ya gharama, umeona. Q Master sisi tuliandaa mashindano ambao asilimia kubwa ya vilabu au wachezaji wa Afrika tunajua wanaweza wakamudu, umeona. Ya, kwa sababu kuna mashindano ambayo unaandaa either ni biashara au kuna mashindano ambayo unaandaa pia kwa ajili ya kujaribu kupush huu mchezo uweze kufika mbele. Kwa hiyo kama unajaribu kusupport huo mchezo, lazima utengeneze mazingira ambayo ni rafiki kwa mtu yoyote ambaye ni wa kawaida anaweza akashiriki yale mashindano na akapata zawadi akaendeleza maisha yake. Yeah.